Mikakati, maconvention ya kimataifa, ya kikanda na yale tunayojiwekea ndani. Lakini maconvention, sera, sheria, mikakati hayana uhai. Yakisha kuandikwa, yakiwekwa, yamekaa. Ni sisi watu ndio wa kuwapa uhai hayo maconvention na masheria na makanuni. Lazima tukayafanyie kazi, kwa sababu tunakaa kujipangia, tutatunza misitu yetu, rasilimali yetu kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia hii. Lakini tukimaliza kuyaandika, tumefanya presentation, tumezindua, yamekwenda bungeni, yale kwenda bungeni yamepitishwa, and that's it. Yanakaa kwenye shelf, hatuyafanyii kazi. Tuendeni tukayafanyie kazi. Haya yenyewe hayatafanya kazi. Tunakwenda kwenye makongamano ya mataifa, Tanzania, Tanzania, sisi tuna sera, tuna sheria, tuna hivi, tumetunga hivi mwaka gani, tumeweka hii mwaka gani, tunasifiwa Tanzania, oh yeah, these things are well taken in Tanzania. Kumbe utendaji hakuna. Hayo yote tunakwenda kuyafanyia presentation yako kwenye mashelf, hakuna utendaji. Kwa hiyo tuache hizo ndugu zangu, tukisema tufanye dira ya taifa, mpango wa pili wa miaka 5, sijui mpango mkakati wa nini, haya yote ni maneno, tukayafanyiani kazi. Kwa maneno wa Tanzania tuko vizuri sana sana sana. Tukisoma mipango yetu, mipango mikakati na nini, superb. Lakini kwenye utendaji, kama alivyosema waziri hapa, tunachukua maneno yetu yale tunauza kwa wenzetu, pesa inakuja, wanavutiwa na maneno yetu. Kila kikundi kinaletewa, sijui taasisi, sijui shirika, sijui nini, lakini fedha ikifika ni mradi wa mtu binafsi. Hiyo fedha haitoki, haiendi kufanya kwa wananchi, na kama itafanya kidogo, nyingi aidha itarudi ilikotoka au italiwa humu ndani. Kwa hiyo sasa tusimamieni. Kilimo kinakwendana sana na mazingira na maji. Bila utunzaji mzuri wa mazingira na maji, basi kilimo kiko mashakani. Kama nilivyosema, tukifyeka sana misitu, kilimo kiko mashakani, kwa sababu tunaruhusu madudu yatoke huko yavamie kwenye mazao ya kilimo, lakini na mambo mengine tena. Sasa hivi tunazungumzia sana viumbe vamizi, viumbe vamizi juu ya ardhi, lakini pia ndani ya maji. Zamani hakukuwa na mambo hayo, kama yalikuwepo ni kiasi kidogo sana, lakini sasa ni kwa kiasi kikubwa. Nadhani wale wanaokuja Dodoma mara kwa mara, mwezi wa 4, mwezi wa 5 au kuanzia mwezi wa 3 mwisho hapa, baridi baridi, nadhani ukianza anza Dodoma, kama unakuja huko kwenda Dar es Salaam, maeneo ya Kongwa kwenda mbele, unakuta kuna ng'aa bustani nyeupe, kunapendeza ukitizama kwa macho, lakini yale yote ni viumbe vamizi, na kwa bahati mbaya imevamia kwenye Kongwa Ranch, majani ambayo ng'ombe hawawezi kula. Kwa hiyo yale majani ya ng'ombe yanakufa na yale ambayo yamevamia na ng'ombe hawezi kula yanachukua nafasi kubwa. Lakini Ngorongoro nako kule crater wanyama wanakimbia kwa sababu kuna manyasi vamizi yameingia, yako mengi sana ambao wanyama hawawezi kula. Kwa hiyo wanyama wanapanda juu, wanakwenda huko kwenye maeneo ya watu.